Hili hapa miaka yote tumeshindwa kulijenga kwa sababu ya gharama. Ilikuwa lazima tupate milioni 500. Ilikuwa lazima tutafute mahali pengine huko milioni nyingine tupate 500. Kumbe mainjinia wetu kwa usomi wao wana uwezo wa kujenga daraja la kudumu kwa gharama ndogo. Hili limejengwa kwa milioni 100. Injinia huko wapi TARURA? Njoo hapa na mainjinia wenzako wote mje hapa. Muone. Si mmewaona eh? Kwani wazungu hawa? Si wenzetu hawa? Tuwapigie makofi. Lakini vitu vingine sasa, mzungu amejenga. Hakuna mzungu. Kuna mzungu hapa? Wengine wamekuwa weupe tu. Mainjinia kwa kweli nawapongeza sana kwa ubunifu. Nataka niwaambie, serikali inagharimia fedha nyingi kujenga madaraja kwa gharama kubwa sana. Kumbe tuna Watanzania wabunifu, tunao humu humu tunaishi nao, wana taaluma zao, wana ubunifu wao. Leo mmejenga daraja hili na lile la msingi. Sasa mimi nawatamani, si nikamwombe Mheshimiwa Rais muhamie kule au niwaache huku? Kama kuna madaraja mengi eh? Basi vizuri, mimi nawapongeza sana, endeleeni na ubunifu huu na kupitia vikao vyenu vya TANROADS, vikao vyenu vya TARURA, hii taaluma hii muifikishe kwa mainjinia wengine.
Tumekubaliana na mameneja wa TARURA katika wilaya zetu, katika mikoa yetu kuendelea kuwa wabunifu, lakini kuhakikisha barabara zetu zinapitika mwaka mzima, wakati wa mvua na wakati wa kiangazi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameongeza sana bajeti ya mkoa kutoka bilioni 6 hadi bilioni 23 katika mkoa huu wa Singida.
Daraja hili mpaka sasa limekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umetekelezwa na mkandarasi Shekina Modern Engineering Limited wa hapa hapa Singida. Daraja hili lina urefu wa mita 30 na upana wa mita 7. Daraja limejengwa kwa kutumia teknolojia rahisi ya kutumia mawe kwa gharama ya shilingi milioni 102. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi huu wa madaraja ya mawe una faida zifuatazo. Kwanza, gharama za ujenzi ni nafuu ukilinganisha na madaraja ya zege na nondo. Kama daraja hili lingejengwa kwa kutumia zege na nondo, lingegharimu kiasi cha shilingi milioni 550.
Changamoto iliyopo kwenye mto huu wa mto Mpamba, tulikuwa tuna changamoto ambayo maji yalikuwa yanajaa katika kiangazi. Kulikuwa tunapelekwa na maji, watu wengi walipelekwa, tulikuwa tunavuchwa na watu hapa kubebwa kwenye migongoni. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea daraja hili. Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana kujengewa daraja na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Manake ilikuwa tunapata changamoto sana. Ilifikia kipindi miaka ya nyuma pale watu walikuwa bado hawajatambua vizuri, walikuwa wanapelekwa na huu mto. Tumeteseka sana.
Watu wengi waliopelekwa, waliosombwa na mto huu. Tumehangaika ni miaka. Leo nina miaka 55. Hatujaona bahati kama hii, lakini tumeshukuru baada ya daraja kujengwa, kwa kukamilika daraja sasa hivi tumepona kwa kweli. Adha tulioteseka, tumeteseka miaka mingi sana kwa kuhangaika.
Nakumbuka kama sio 2008 kuna mtu mmoja alipelekwa na maji moja kwa moja na akafa. Kwa hiyo limetusumbua, ina maana baada ya serikali kuanza kujenga daraja hili tumeshukuru sana.